Karibu.
Yaani utafikiri mtu sio ameingia tu hapa. Ni kama zile simu za TTCL za zamani, unakumbuka? Yaani unaongea na mtu kwenye kibanda cha simu, akwambia mtaendelea kuongea. Huyu ni nani?
Wahenga bwana.
The Citizen, how counterfeiting threatens economy, health and security. That's on the front page. Counterfeit goods are increasingly undermining Tanzania's economy, with estimates suggesting that the government could be losing more than 1.7 trillion annually in uncollected excise duty from the alcohol and cigarette sectors. Yani hapo kwanza hii story imefocus kwenye hela ambayo imepoteza serikali.
Sio afya,
Sio afya.
Nashangaa hapo.
lakini kwenye mwananchi ni kiafya zaidi.
Ya Kiingereza inaonekana ndio hela inaonekana ndio muhimu.
Au wameamua kuna nini?
Engo mbili tofauti.
Kupiga kote kote.
Yeah. Huku ingine ni kwamba tishio kwa uchumi na afya.
Exactly.
I say unakunywa kitu hujui unakunywa nini.
Spirit.
Yeah.
Mwili wenyewe inakaa unakwambia wewe wewe.
Wanakunywa sanitizers.
Eti wewe mbona ndivyo.
Jamani.
Sanitizer zinachanganywa mle.
Ukifanya hivi ukawasha na kiberiti. Unalipuka.
Gari umeliwasha.
Yaani askari anaenda kupima kama umekunywa pombe, anaingiza kile kifaa kwenye gari, si mdomoni. Gari yenyewe peke yake inalia twi.
Sunda inawaka.
Tunacheka lakini sio mazuri kwa sababu
Sio kabisa wewe.
Yes.
kilichofanya tena hapa Dr. Maria yupo, sio atatusaidia hapa kwamba watu wengi wanaenda kwenye changamoto za figo na viungo vingine vya mwili kutokana na kunywa kitu ambacho hakieleweki.
Shikani.
Kuna mtu ametengeneza kiwanda chake feki mtaani huko, anachukua sio ethanol anachanganya na hii, anachanganya na hii, weka stock kidogo, changanya changanya na hii.
Nyumbani.
Sanitizer pia zima usisahau.
Wewe una nini na sanitizer?
Wewe ni mtaalamu nini?
Ulikuwepo?
Nimeshashuhudia hiyo kitu.
Kwa hiyo ni witness.
Exactly.
Utalisaidia jeshi la polisi.
Jeshi la polisi.
Vingunguti pale. Lakini walishakamatwa au nazungumza ni ambao washakamatwa. Sio kwamba nimeona kitu
Au.
Na kesi imeisha.
ambacho I don't know sijui inaendelea wapi, lakini hiyo kitu
Utaitwa shahidi.
Kajitoa.
tulia sasa.
Umejitoa, wewe nenda tu. Shahidi utaitwa.
Hapana.
Kama nani hajakutafuta basi hiyo itakutafuta hiyo.
No, thank you.
So, major winners as shilling rallies against US dollars. I don't know. No one's talking about this, by the way. The dollar again has lost value against the shilling.
But Citizen is there.
Yes.
Muda wa kununua madolari sasa hivi.
Kuziweka ndani. Ndo nyinyi kumbe.
Ha?
Sio kuweka ndani kwenye account.
Kwa hiyo kuna shahidi mmoja na wewe ni shahidi wa pili, BOT unaenda pale.
Wewe vipi?
Nani
Mimi nimesema kufungua account.
kuweka ndani kwenye nini?
Barbara,
Nani amesema kuweka ndani wewe? Huyu ndio amesema.
umesema ndo muda wa kununua.
Mimi nimesema ni muda wa kununua dolari.
Eh? Alafu?
Aha.
Yeye akasema kuziweka ndani.
Ushahidi kesi mbili sasa hivi.
Kuna defender anamsubiri hapo chini, mwache.
Nye vipi?
Baadaye utaunganisha na nani? Mzee Tundu. Haya. Major winners as shilling rallies against US dollar. This is a big thing, by the way.
Yeah.
Nipongeze kabisa serikali kwa ujumla wake because hii ni mara ya pili ndani ya awamu moja kwamba dolari imeshuka thamani dhidi ya shilingi.
Kabisa.
Na safari hii si Trump amezingua. I don't like what they're doing in Tanzania. I don't know why the dollar is losing value. Jamaa bwana. Yeye amefanya kusafiri kwake imekuwa ngumu.
Muda wa kufungua account.
Eti Malawi sasa hivi eti unalipa dola 15,000 kama vile kama caution money ya shule.
Bondi.
Ili ukiharibu kule inaenda na maji.
Caution money.
Caution money. Eti dola 15,000 kwa caution money. Anamwambia kama dola 15,000 nazo kwa nini nienda Marekani?
Umekumbuka caution money jamani.
Ndio inauma kwa sababu mara nyingi hairudigi.
Wewe koko ndo ikurudi. Mbona mimi nilichukua?
Kwa kweli wewe kwenye kudai uko vizuri sana. Omba kazi TRA.
Da.
Haya jamani, CCM legislators break silence after re-election bid failures.
Dongo hilo juu. Sawa.
And there's a picture of former Tanga urban legislator Ummy Mwalimu speaking during a past meeting. More than half of Chama cha Mapinduzi lawmakers who served in the recently concluded parliamentary term will not return to the next house following the party's internal nomination process that resulted in the dropping of several incumbents. Sasa hao ndio wamepitia wale more than half.
Keyword more than half.
Yeah.
Usisahau hiyo.
Panga sha. Out of 255 constituency members of the parliament, the ruling party had in the 12th parliament 133, equating to 52.16%, failed to progress after vetting by the Central Committee. And everyone's always keen to know, ni sifa zipi zilizowatoa? Why? Now, why them? Haya, this...
Lakini labda pia si wanafanya research kama wamesema wanafanya na vetting na nini. Kwa hiyo labda wananchi walitaka mabadiliko.
Lakini kuna watu ambao wamerudi, kuna wabunge ambao amini wagombea ambao wamerudi ambao walikuwa wanapigiwa kelele na majimbo kwamba hatuwataki.
Hatutaki mbunge huyu.
Alafu wapo ambao wamekatwa waliokuwa wanatakiwa. Unaona kizungumkuti hicho?
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Asante sana. Kidumu chama. Tuendelee na kazi yetu.
Sawa.
Tuendelee. Mwananchi, polisi wanne kotini tuhuma za uporaji boda boda. Yeah?
Yeah?
Polisi wanne kotini tuhuma za uporaji boda boda Moshi.
Makubwa.
Yaani unajua hizi kazi, yani polisi wako mahakama si kulinda, wao wenyewe wako front. Ndio maana FBI FBI inakuja muda, FBI ya Bongo inakuja sasa muda sio mrefu.
Kitu Matukio kama haya of course huwa yanapelekea baadhi ya watu especially au bodaboda kujichukulia sheria mkononi. Kama unakumbuka miongoni mwa wasafirishaji ambao huwa wanasumbua sana, huwa wanasumbuana sana na askari barabarani ni pamoja na bodaboda. Ukishakutana na tukio kama hilo, umekutana na story kama hiyo, maana yake hata unapokuja kukamatwa kisheria tu kawaida, unakuwa na hofu ya kwamba faino yako haitakuwa nzuri.
Eti fine.
Yes.
Inaitwa continuous assessment. Jamani, ukurasa wa 5 hii hapa. Polisi wanne kotini tuhuma za uporaji. Askari wanne wa kitengo cha intelijensia cha jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro wakikabiliwa na shtaka la wizi wa pikipiki ya abiria maarufu bodaboda kwa kutumia silaha. Kama itabainika ni kweli nitasikitika. Kwa sababu gani? Umetoka kitengo cha intelijensia afu umekamatwa kuiba bodaboda. Anyway, maafisa hao wa polisi wanatuhumiwa kuliiba pikipiki hiyo mali ya Ramadhani Singe katika kambi ya polisi. Katika kambi ya polisi. Sasa
Mbwa kala mbwa.
Tena mbwa wenyewe wa polisi. Na hiyo story inaendelea ukurasa wa 5 jamani. Tusiongee sana kitu.
Kwenye gazeti Mwananchi, yes.
Kumbuka hii hapa ni tuhuma, so far ni tuhuma.
Yeah. Na upelelezi unaendelea.
Asante.